Viongozi wa Ulaya wanajadili kuhusu Ukraine baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufedheheshwa na rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amewaambia viongozi wenzake katika mkutano wa kilele kuhusu Ukraine aliofungua huko mjini London kwamba wanabidi kuchukua hatua kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mingi kwa ajili ya usalama wa Ulaya. Keir Starmer amewaambia viongozi wa Ulaya kwamba huu ndio wakati kila mmoja kuchukua hatua ili kupata matokeo mazuri kwa ajili ya Ukraine na kwamba ni muhimu kufanya hivyo kwa usalama wa kila taifa la kanda hiyo. Keir Starmer ameandaa mkutano huo wa Lancaster kwa lengo la kumpa uungaji mkono Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baada ya tukio la kukaripiwa na kufedheheshwa na Rais Donald Trump wa Marekani katika ikulu ya White House, tukio lililozusha wasiwasi kuhusu msimamo wa Marekani kwa washirika wake. Starmer alitangaza siku ya Jumapili kabla ya mkutano huo wa kilele kwamba Uingereza, Ufaransa na Ukraine zimekubaliana kufanyia kazi mpango wa kusitisha vita utakaowasilishwa kwa Marekani. Viongozi wa mataifa yote hayo matatu wamefikia makubaliano hayo kufuatia ziara walizofanya huko White House. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni, ambaye ni viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaoshiriki mkutano wa London kuhusu Ukraine na usalama wa Ulaya, amemtahadharisha Starmer kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuepuka kujiweka hatarini kugawika. Meloni na Starmer wote wamesema wamefanya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumamosi, ikiwa ni siku moja baada ya Trump na Zelensky kushindwa kuelewana. Ripoti za vyombo vya habari ndani ya Marekani zilisema kwamba Trump amefikia umbali wa kufikiria kusitisha msaada wote unaotolewa na nchi hiyo kwa Ukraine kufuatia malumbano hayo yaliyomuhusisha pia makamu wake JD Vance. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ni muungaji mkono mkubwa wa Ukraine, lakini pia ni mshirika anayeelewana vizuri na Trump, akiwa kiongozi pekee kutoka Umoja wa Ulaya aliyeshiriki hafla ya kuapishwa madarakani Donald Trump. Rais Volodymyr Zelensky aliyeko Uingereza tangu siku ya Jumamosi kushiriki mkutano huo wa kilele, alikutana pia na mfalme wa Uingereza Charles wa Tatu. Wakati viongozi hao wakikusanyika kwenye mkutano huo wa kilele unaofanyika katika jumba la Lancaster karibu na kasri la Buckingham, mamia ya waandamanaji walikusanyika kuandamana nje ya ofisi ya Waziri Mkuu Keir Starmer katika mtaa wa Downing wakiimba wimbo wa taifa la Ukraine. Viongozi kutoka Ufaransa, Ujerumani, Denmark, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Uhispania, Canada, Finland, Sweden, Jamhuri ya Czech pamoja na Romania wanashiriki mkutano huo wa pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki, katibu mkuu wa NATO na marais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya na Baraza la Ulaya. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.